Kwa jina naitwa Selina Komba.
Ni kipi Mungu ametenda katika maisha yako?
Na shuhuda mbili ambazo ya kwanza kabisa napenda kushukuru madhabahu ya Nabii Luka kwa sababu mimi nilikuja hapa naumwa kansa na nilipona mahali hapa. Wakati nikiwa kwenye mateso makubwa, niliona baadaye kuna jambo moja ambalo lilijitokeza katika nyumbani kwangu. Kuna mwanangu alikuwa amemaliza chuo mwaka jana mwezi wa 9, akawa ameanguka ghafla chooni, kifafa. Alipiga kifafa ndani karibu ya wiki. Baada ya hapo akawa kichaa kabisa, lakini mume wangu mimi akawa ananificha. Watu wakanipigia simu, bwana mtoto huku hali yake sio nzuri, yuko hospitali. Lakini baada ya kuja yule mume wangu huku, wakati anaondoka tulimuona baba. Baba akatuambia tuchukue tu asali awe analamba. Na wakati kule Mbeya yuko dada yangu, nilimtoa Songea aende Mbeya kwa ajili ya kumuuguza huyo mwanae, mtoto wa dada yangu huyo. Basi alipofika pale, baada ya kukaa kwa muda mrefu, ikafikia hatua yani anaruka sarakasi sio kawaida, yuko odini. Nikasema Mungu, hiki ni nini? Naomba nisaidie. Baada ya kumwona baba akasema tu katumia asali. Nikamwambia dada, sasa huu mwezi wa 12 ikisha hizo dawa za hospitali sitaki mkachukue tena dawa hospitali, inatosha, tumieni hiyo hiyo asali. Namshukuru Mungu toka ule mwezi wa 12 mpaka sasa hajaiugua tena kile kichana.
Piga makofi ya Bwana. Ocean Road wameshindwa. Kipindi hicho nilikuwa naonana watu kwa sadaka ya shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Na hii hapa palikuwa pajajengwa. Uongo kweli?
Kweli baba.
Palikuwa ni maturubai, mavitu machafu. Nikawa naombea watu chini ya maturubai kaka. Walitoa 50,000 wakaniona. Mume wake alilia, baba, mke wangu ananiacha anakufa. Ocean Road wamesema hawawezi tena kumponya. Akalala, mama tunakumbuka?
Ndio baba.
Alilala kwenye vumbi, anasema baba, mke wangu anakufa, ananiacha. Ocean Road wameshindwa kuiponya kansa. Nilisikia uchungu. Ndio mara ya kwanza kumuona baba analia kwa ajili ya mke wake. Nilichokiongea nikasema, mama, una mume na mimi nakuponya hapa hapa. Hapo unapomuona manyonyo, nyonyo moja alishakatwa. Ila akapiga mkwara tu. Unaona? Unaona kaweka hapa hapo, unaona? Utamuelewa? Kaweka hapa, nyonyo limekatwa. Hebu njoo huku. Nyonyo halipo. Ocean Road wameshindwa.